Mambo vipi? Pole na kazi na hongera kwa kufika takriban mwisho wa mwaka 2024. Kuna mipango na malengo ulipanga kutimiza mwaka huu haijatimia. Relax. Kila kitu kitakuwa sawa kulingana na mipango ya Mwenyezi Mungu. Upo msemo unaosema time is money, yani muda ni mali. Lakini swali la kujiuliza hapa hasa, muda ni kitu gani? Mtu mmoja aliwahi kuniambia kwamba muda ni combination ya sekunde, dakika, masaa, siku, wiki, miezi, miaka, mlongo na mwisho wa siku milenia. Na hii yote imepangiliwa katika mpangilio maalumu unaoitwa kalenda. Je, kalenda ilianza vipi? Nani aligundua kalenda? Kuna aina ngapi za kalenda? Maswali kama haya na maswali mengine ya design hii ambayo yanahusu kalenda, ambatana nami katika makala hii. Mwandaaji na msimuliaji wa makala hii ni mimi Godwise. Kalenda ni mfumo wa kugawanya wakati kwa kipindi maalum kama vile siku, wiki, miezi na miaka. Kuna aina mbalimbali za kalenda ambazo hutumika duniani kulingana na utamaduni, dini, madhumuni tofauti, na hizi ni baadhi ya kalenda ambazo zipo duniani. Kalenda namba 1 ni kalenda ya gregoriancalendar ama kalenda Gregory. Hii ni kalenda iliyotumika zaidi duniani. Ilianzishwa na Papa Gregory wa 13 mwaka 1982. Inahesabu mwaka kwa msingi wa jua, yani solar year, na ina miezi 12. Kalenda ya pili ni kalenda ya Kiyahudi ama kwa Kiingereza huitwa Hebron calender. Hutumiwa na jamii ya Kiyahudi kwa madhumuni ya dini na kiutamaduni. Ni mseto wa kalenda ya jua na mwezi, yani lunisolar. Ina miezi 12 au 13 na hii inatokana na mwaka husika. Kalenda tatu ni kalenda ya Kiislamu ambayo huitwa Hijri calendar. Hutumiwa na Waislamu kwa shughuli za kidini na inahesabu mwaka kwa msingi wa mwezi, yani lunar calendar. Ina miezi 12 lakini mwaka wake ni mfupi zaidi kulinganishwa na kalenda inayofuata msingi wa jua. Kalenda ya nne ni kalenda ya Kichina, yani Chinese calendar. Hutumika katika sherehe za kiutamaduni na kidini nchini China na ina kalenda mseto wa jua na mwezi. Inahusisha mzunguko wa mnyama 12 wa kizodiac wa China. Kalenda ya tano ni kalenda ya Ethiopia. Hutumika na watu wa Ethiopia na nchini Ethiopia pia. Inahesabu mwaka kwa msingi wa jua ikiwa nyuma kwa takriban miaka 7 au 8 kulinganishwa na kalenda ya Gregory. Na kalenda ya sita ni kalenda ya Bikram Sambat. Hutumika Nepal na sehemu zingine za kaskazini mwa India na ni kalenda ya mseto wa jua na mwezi. Lakini pia ipo kalenda ya saba ambayo ni kalenda ya Julian. Of course, hii ni kalenda kongwe zaidi kuliko kalenda nyingi duniani. Hii iliundwa na Julius Caesar mwaka wa 45 KK. And of course ilikuwa ni msingi wa kalenda Gregory, lakini haikuwa sahihi kikamilifu. Kalenda nane ni kalenda ya kisasa ya Afrika. Hii ni kalenda inayounda kuonyesha majira ya kilimo barani Afrika. Hutumia mzunguko wa majira, yani season, kama kiashiria. Aina ya tisa kalenda ni kalenda za kiasili. Hizi ni kalenda zinazotegemea mila na utamaduni za kimakabila au jamii fulani. Mfano, kalenda za Wakikuyu, Wamasai na jamii zingine za Kiafrika. Na kalenda ya 10 ni kalenda ya Bahi. Hutumika na wafuasi wa dini ya Bahi. Inahesabu mwaka kwa msingi wa jua na miezi 19 na siku 19 kwa kila mwezi. Pamoja kuwa kuna kalenda nyingi sana duniani, lakini mpaka leo robo tatu ya dunia hutumia kalenda ya Gregory ambayo inaamua majira na mpangilio wa vitu mbalimbali katika ulimwengu wa sasa. Hebu tuitazame historia kidogo ya kalenda Gregory ambayo ndiyo itaenda kuamua mwisho wa mwaka huu wa 2024. Kalenda Gregory ilianzishwa na kanisa la Kikatoliki kupitia Papa Gregory wa 13 mnamo Oktoba mwaka 1582.
Hii ilikuwa ni juhudi ya kurekebisha makosa ya kalenda Julian ambayo ni kalenda kongwe zaidi ulimwenguni ambayo ilizinduliwa na Julius Caesar katika mwaka wa 45 KK. Kalenda Julian ilikosea kwa sababu ilichukua mwaka wa jua kuwa mwaka wa siku 365.25 ikilinganishwa na muda halisi wa mzunguko wa dunia kulizunguka jua ambao ni karibu na siku 365.2422. Na moja kati ya kasoro kubwa ya kalenda ya Julian ilikuwa ni kutofautiana kwa takriban dakika 11 kila mwaka na kuifanya kalenda Julian kuendana vibaya na majira ya mwaka kila baada ya karne nyingi. Na kufikia karne ya 16, kalenda ilikuwa imechelewesha kwa takriban siku 10, na maadhimisho ya Pasaka ambayo yalitegemea msimu wa kuchipua yalihamia mbali na wakati uliokusudiwa. Hivyo mnamo karne ya 16, wataalamu wa nyota na hesabu kama Aloysius Lilius na Christopher Clavius walihusika katika kubuni mfumo mpya wa kalenda, na walipendekeza kupunguza tofauti na kuondoa siku fulani na kubuni mfumo bora wa miaka ya kibiasat. Hivyo basi, Papa Gregory wa 13 alitoa agizo la Inter Gravis Massi mnamo Februari 24 mwaka 1982. Na agizo hilo lilitangaza matumizi ya kalenda mpya, na ili kusawazisha utofauti, siku 10 ziliondolewa katika kalenda. Hii ilimaanisha kwamba Oktoba 4 mwaka 1982, siku iliyofuata ilikuwa ni Oktoba 15 mwaka 1082. Na ili kuhakikisha kalenda inabaki kuwa sahihi, waliweka sheria kwamba mwaka unaogawanyika kwa 4 bila kubaki ni mwaka wa kibiasat, isipokuwa mwaka unaogawanyika kwa 100 lakini si kwa 400. Kalenda mpya ilikubaliwa mara moja katika nchi za Kikatoliki kama Italia, Hispania na Ureno, lakini nchi za Kiprotestanti na kinyume na Kikatoliki, nchi za Kiprotestant na zile zisizo za Kikatoliki zilipinga awali kwa sababu ilihusisha na mamlaka ya Papa. Hata hivyo, nchi nyingi zilianza kutumia kalenda hii baadaye, na Uingereza na makoloni yake ikiwa ni pamoja na Marekani walikubali mnamo mwaka 1952 kutumia kalenda hii ya Gregory. Urusi ilikubali mwaka 1918 baada ya mapinduzi ya Bolshevik. Lakini China rasmi ilianza kutumia kalenda hii mwaka 1912, lakini kalenda ya Kichina bado ilitumika katika matukio ya kiutamaduni. Kalenda hii ilihusisha tatizo la mabadiliko ya majira yaliyotokea kwa sababu ya makosa ya kalenda ya Julian. Iliwezesha mawasiliano, biashara na mipango ya kimataifa kwa kutumia mfumo wa wakati unaokubalika kote duniani. Kalenda Gregory hutumika katika mpangilio rasmi, kielimu na shughuli za kibiashara duniani kote. Hata hivyo, baadhi ya dini na tamaduni bado hutumia kalenda za kidini kwa madhumuni ya kiroho, kama vile kalenda Julian kwa baadhi ya makanisa ya Kiorthodox. Ikiwa una maswali ama unataka kufahamu kuhusiana na aina nyingine za kalenda, mfano kama kalenda ya Julian na kalenda zingine ambazo hutumika na watu wengine, andika kwenye comment hapo, nami nitakuletea ufafanuzi zaidi kuhusiana na kalenda hiyo ambayo wewe utakuwa umeichagua. Hey, Mungu ametupa nafasi ya kukutana mimi na wewe katika wakati huu na sasa, na wakati ni sasa. Let me wish you a Merry Christmas and Happy New Year. Like, comment na kushare. Usisahau kusubscribe. Mimi naitwa Godwise.